Hii wiki nzima Marekani imekuwa katika bifu na nchi ya Venezuela. Tunashuhudia hilo linaendelea. Venezuela ni taifa ambalo liko pale Amerika, Latin America. Ni taifa ambalo lina urafiki na nchi adui wa Marekani. Ni taifa ambalo lina rasilimali za mafuta. Nje ya madai yao ambayo Marekani wanayadai kwa Venezuela kwamba wanamiliki makundi makundi ya kigaidi, sijui cartel na nini. Lakini Venezuela ni taifa ambalo lina mafuta mengi. Ni taifa ambalo lina ushirikiano wa kibiashara hata wa kijeshi na mataifa ambayo ni maadui wa Marekani, ikiwemo Russia, China, North Korea, Korea Kaskazini, wakina Kim Jong Un. Sasa kuna hatari gani hapa? Kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi. Wapo Waislamu maskini, subhanallah, wakisikia uchambuzi huu wanahisi haya mambo yanawafaaga wale wachambuzi wa kimataifa wanaosomaga secular. Ni msiba mzito kwa umma ulioje huu. Ndugu zangu, haya tunayoyafanya, tunayozungumza sisi hapa leo, hii ndio ilikuwa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Ijumaa ya wiki. Ilikuwa kazi ya Mtume kila mwisho wa mwaka, akikaa pale katika mimbar pale katika pale hija, akiwahutubia taifa, akihutubia dunia. Ilikuwa ndo kazi ya Mtume kila wiki, kila mwaka. Hii ndo kazi yake, akiwaambia Waislamu mambo yanayoendelea katika miji yao na dunia, wajue na zama na wakati na mazingira na matukio. Hii ndio ilikuwa kazi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo Ijumaa zetu zimebakia majina. Tukikutana Ijumaa tunazungumzia masuala ya sadaka kila siku, zinaa acheni, zinaa acheni, acheni kuzini, acheni kuzini, acheni kuzini, acheni kuzini, acheni kuzini, acheni kuzini, acheni kuzini kila siku. Cha ajabu zinaa yenyewe haiachwi. Swalini, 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 swalini. Watu wanakuja kuswali Ijumaa, wanarudi nyumbani, hachukui chochote katika ufahamu. Watu wanapaswa kwenda kujiuliza sababu inayopelekea hawa washindwe kuswali ni nini, kisha tudili na sababu. Tukidili na sababu wataacha, wataswali hawa. Wanazini, kwa nini wanazini? Tudili na kile kinachopelekea wazini, tukieleze kinaga ubaga, watu wataacha kuzini. Tudili na chanzo. Lakini wako wapi wa kufanya hayo? Hawapo. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisimama mtu kama Sheikh Mazinge wa pale Kenya, Allah amhifadhi, naye pia ni anaharakati kama hii ya kwetu, kuzungumza matukio mbalimbali ya zama na mazingira. Napenda sana kazi zake, mashallah. Allah amhifadhi na amlipe khair. Sheikh Suleiman Mazinge pale Kenya, kijana mmoja hivi pale Kenya, anajituma sana katika dini ya Allah. Allah amlipe khair. Hata akisema yeye akizungumza watu waona kama vile hii elimu sio ya kwetu. Subhanallah. Watu wanaona hii elimu si elimu yetu, hii elimu ya mazingira hii, hii mbona hii sio ya kwetu hii. Waislamu, Qur'ani imekuja kubainisha matukio yaliyopita, yaliyopo duniani na yanayokuja duniani. Yaliyopita duniani, yaliyopo duniani na yanayokuja duniani mbele huko. Haya yote Qur'ani imekuja kubainisha. Sasa umma leo umestiki kwenye yaliyopita na kidogo kwenye yajayo, ila yaliyopo umma ni kama vile wanaona hayawahusu. Huu ndo msiba wa umma kwa sasa. Sasa tumalizie, kuna hatari kubwa inaweza ikatokea itakayosababisha malhamal kubra, ama vita kuu ya tatu ya dunia kupitia huu mzozo wa Venezuela na Marekani. Kwa nini? Ikumbukwe Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema Dajjal, Masihi Dajjal hatojitokeza mpaka ipiganwe malhamal kubra. Vita kuu ya tatu ya dunia lazima ipiganwe, ndipo Masihi Dajjal aweze kujidhihirisha akaonekana katika dunia akitokea pale baina ya Syria na Iraq ya leo.
Maneno ya Mtume yanayopatikana katika hadithi ndefu sana alipokuwa akizungumza kwamba Umranu Baitul Maqdis, pindi Jerusalemu itakapokuwa inaonekana kuwa ina nguvu, kharabu Yathrib, Madina itashuka thamani. Wa kharabu Yathrib, na Madina ikiteremka thamani ikaonekana si kitu tena duniani. Khurujul malhama, itatokea vita kubwa. Wa khurujul malhama, ikitokea vita kubwa itapelekea Waislamu kwenda kuko ikitokea vita kubwa. Wa khurujul malhama fathu Konstantinia, ikitokea vita kubwa itapelekea Waislamu waende kuikomboa Konstantinia. Wakati huo Waislamu wataungana na jeshi la Wakristo. Mtume akawafananisha hawa Wakristo na babu yao Ishaq, kwamba ni Wakristo ambao watakuwa wanafuata haki, ambao kwa zama hizi hapa tukitafuta kote duniani hao Wakristo ambao wapo kidogo na mabaki baki ya kufuata haki ni Western Church, Eastern Church, Wakristo wa Mashariki, ambako ndiko kuna Orthodox, ambako taifa la Urusi ndio makao makuu ya Orthodox Christians, ambako Vladimir Putin rais wa Russia yeye ndiye Orthodox Christian pia. Kwa hivyo tunapata picha, tutaungana na wa Orthodox kusaidiana kwenda kuikomboa Konstantinia, Istanbul. Wa fathu Konstantinia khuruju Dajjal. Tutaenda kuikomboa Konstantinia. Katika hii World War 3 tutaanza na tutashirikiana na hawa Eastern Church, Orthodox Christians, ambao Mtume kawafananisha kwa jina la babu yao Ishaq. Rejea katika hadithi 2920 katika Sahih Muslim, kasome hii. Tutaenda kukomboa hii Konstantinia. Uturuki ya leo ndugu zangu ipo katika mikono ya vibaka wa Magharibi, ipo ndani ya NATO. Uturuki ipo ndani ya NATO. Mambo kama haya Waislamu wengine wanaelewa, basi ona kama hayana maana. Uwe mji ni mji wetu wa kihistoria katika Uislamu. Maisha yetu wanadamu yalianzia pale baada ya Nabii Nuhu kupandishwa jahazi. Baba yetu Nabii Nuhu alayhi salam, naye baada ya kupandishwa jahazi, meli ilikwenda kutia nanga katika ule mji, ile jahazi ile likaenda kutia nanga katika ule mji, na kutoka pale maisha ya watu yakaanza upya kwa mujibu wa tarehe. Sasa ule mji ni muhimu kwetu kivita, kiuchumi, kibiashara, kimaisha, kila kitu. Sasa hivi ule mji upo upande wa Juja, Yaajuja wa Maajuj wameuvuta. Uturuki ilijiunga na NATO rasmi. Kwa hivyo kutokea kwa vita kubwa kutapelekea si kuchukua ule mji. Tukichukua ule mji, ndio Mtume anasema ndipo Dajjal atajitokeza sasa. Hasa kinachoendelea pale baina ya Marekani na Venezuela, wanachimbana mabiti bado, lakini kama watapigana, maanake Venezuela atapata sapoti ya marafiki zake ambao ni Urusi, China, North Korea. Wote hao watamuunga mkono Venezuela. Wakimuunga mkono, ndugu zangu, kitakachofuata hapo ni vita kubwa, sio vita ndogo. Marekani iko NATO, kumbuka. Kwa wakishambuliwa Marekani, NATO wana mkataba wao mmoja wanauita, ukipiga nchi moja ambayo ni mwanachama wetu ni sawa na umepiga nchi zote. Kwa hivyo na wenyewe wataingia vitani na Venezuela atachukua marafiki zake. Of course vita hii imekuwa ikinukia nukia sana pale Ukraine, lakini ni kama vile Ukraine wale magharibi wameishi pale Ukraine, hatuwezi kutoboa. Nafikiri kuna namna inaweza ikatokea katika njia nyingine. Mlango pekee kuingia katika hivi vita vya tatu vya dunia ulionekana pale Ukraine, lakini ni kama wamefungua mlango wa pili. Hebu tuone nini kitafuata, lakini hakuna muda mrefu sana hivi vita vitatokea. Vita hivi vitatokea muda si mrefu sana, muda mchache sana ujao, vita hivi vitatokea. Tumeona juzi message kutoka kwa North Korea, wanamwambia Venezuela kwamba Sisi tupo na nyinyi, msijione mko peke yenu. You are not alone, tupo pamoja. Umeona Urusi naye anaonya Marekani haipaswi kutumia nguvu kuingilia Venezuela. China nao wanaonya Marekani haipaswi kutumia nguvu kuivamia Venezuela. Kufanya hivyo kutasababisha hatari zaidi. Marekani kama kawaida yake alivyozoea kufanya miaka huko nyuma, anataka afanye na saizi. Anapotaka jambo likamilike, anampa yule mwenyeji jina baya. Yaani mwenyeji anapewa jina baya. Watu wanasema ukitaka kumuua mbwa kichaa, wewe mpe jina baya. Sema tu huyu mbwa huyu anang'ataga kichizi, huyu mbwa anang'ata watu afa na nani. Kesho utashangaa mbwa ashauliwa. Kwa hiyo wameweka tetesi zao kama kawaida kwamba Venezuela ina miliki au ina sapoti makundi ya kigaidi na hawamtaki rais aliyopo. Hawamtaki kwa sababu jamaa amesimamia uzalendo wa nchi. Hataki kutoa mafuta, hataki kuendeshwa endeshwa. Mpaka saizi mzozo unaendelea. Tutaona utaisha vipi. Lakini haya ndio katika yale ambayo tulipenda kufahamishana yale yanayoendelea duniani kwa sasa. Kwa yule ambaye atakuwa ameamka, basi Allah atujalie sote kuendelea kuamka. Aliyelala pia Allah amjalie aamke. Duniani mengi yanaendelea, tuache kulala, tuache kuwa bize, mambo ni mengi sana, muda ni mchache vile vile. Nikutakie kwa leo mwisho hapa. Inshallah katika vipindi vingine tutazungumza mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.